Hata ukifungua mlango pale hauwezi ule mchanga ukaisha wote, kutokana na distance ya kutoka hapa mpaka kuinua ya overflow ya huu mto. Hivyo inapelekea mtu kukaa hapa masaa 24 akiwa anasafisha, na ndio maana mtaona kama tumeweka neti. Hii ni kutokana na hizo shughuli za kibinadamu ambazo kuna matakataka kadha wa kadha yanashuka. Kwa hiyo sasa sisi tusipoweka kitu kama hicho nje, inasababisha tunavuna maji kidogo, na tukishavuna maji kidogo tayari tunakuwa tumeenda tofauti na capacity ya mtambo na mahitaji ya wananchi uraiani. Hichi ndio chanzo cha hajialewa.
Kwa majina naitwa John Noel Nkana, ni afisa uhusiano Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya. Maji kutoka kwenye chanzo kwenda kwenye matenki, kwenye distribution hadi inapofikia mteja inakuwa katika hali ya ubora ule ule, ili kuhakikisha mteja wa mwisho anakuwa na maji safi na salama. Hapa tunamaanisha kwamba tunahakikisha kwamba hata baada ya mteja kuchukua maji kutoka kwenye tepu yake, kwenye bomba lake, je, utunzaji wake ukoje? Je, anahifadhia katika njia gani? Anafanya kitu gani cha ziada kuhakikisha katika vitu vyake ambavyo anavitunzia maji viko safi na salama. Hiyo tunataka tuhakikishe kwamba kuna monitoring ya maji kutoka kwenye chanzo kuanzia sehemu ambayo maji yanachukuliwa, kwamba jamii ya kule, je, inahusika vipi katika utunzaji wa chanzo? Je, kuna madhara gani ambayo yanafanyika? Kuna activities gani za binadamu ambazo zinafanyika katika eneo la catchment? Tunazungumzia maeneo ambayo tunateka maji yetu. Je, yanaathiri vipi? Lakini pamoja na hayo tuweze kupunguza hizo vitu vya hatarishi ambavyo vinaweza kusababisha labda kupungua kwa maji. Lakini pia tunaangalia, je, jamii itaweza kuwa na uelewa kiasi gani wa kuweza kutunza maji kutoka kwenye chanzo hadi anapoenda kutumia nyumbani kwake.